104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, Sauti ya Faraja. Tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambavyo David Rolfe, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu linaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tuliona mchango wa akiolojia unaoweza kutuwezesha kufahamu vizuri zaidi mazingira na adhabu ya kusulubiwa. Tulibaini kwamba mtu wa sanda hakuhukumiwa kifo kwa kufuata utamaduni wa watu wake, bali wa kigeni. Leo Jumatano, katika juma la pili la Kwaresma, tutaendelea kuhoji akiolojia kuhusu vyombo vya kuulia. Mada yetu nimeweka hivi: Lancia na Clavi Tribales, mifano na vyombo vya kuulia na akiolojia. Sanda ya Torino. Kwenye ndege tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 1989, wakati anaelekea Madagaskar kufanya ziara yake ya kichungaji, Papa Yohane Paulo wa Pili alihojiwa na waandishi wa habari kuhusu mambo mbalimbali. Alipoulizwa yeye binafsi anaonaje kuhusu shuka la Torino, kama ni masalia matakatifu au ni picha tu takatifu, alijibu kwamba ni masalia matakatifu au la, mimi ninafikiri ni masalia matakatifu. Kama wengi wanafikiri hivyo, imani yao ya kuona katika kitu hiki picha ya mwili wa Kristo sio kwamba haina msingi. Mwisho wa nukuu. Misumari. Akiolojia haibahatiki kupata kwa urahisi misumari ya kale ya chuma. Ugumu huo unatokana na kwamba katika mazingira ya hewa na unyevunyevu chuma hupata kutu na kuharibika haraka. Hata hivyo, ipo hadi leo misumari michache ya chuma ya enzi za Warumi imeweza kutufikia sisi nyakati zetu kwa sababu imehifadhiwa kipekee. Enzi ya makaisari na mafirauni wakubwa zilitoa mazingira mazuri ya kubuni vitu vya maendeleo ya jamii. Bahati mbaya, vingine vingeweza kupotoshwa malengo yao kimatumizi. Mfano mzuri ni misumari. Misumari iliundwa kujengea madaraja na nyumba, lakini wakati mwingine ilitumika kusulubishia binadamu. Hili ni jambo linaloshuhudiwa vizuri na arkeolojia. Mfano wake tuliona jana katika masalia ya Yohanan wa Ezekiel. Msumari uliotumika kumsulubishia Yohanan Ezekiel ulikuwa msumari pembe mraba. Misumari namna hiyo iliitwa clavi tribales, au kama ni mmoja clavus tribalis. Bila shaka Kuna tofauti kubwa kati ya jinsi mtu wa sanda alivyosulubishwa na jinsi alivyofanyiwa Yohani wa Ezekiel tuliyemzungumzia hapo jana. Hata hivyo, wote wamesulubishwa kwa kutumia misumari. Hawakusulibiwa kwa kutumia kamba. Mtu aliyesulubishwa kwa kutumia kamba anaweza kukaa msalabani akiteseka polepole hata kama kwa siku tatu, kama watekelezaji wa hukumu hawakutaka kuamua kumvunja miguu mapema. Kusulubu kwa misumari kunahakikisha mfungwa amepata mateso makali zaidi, lakini kwa muda mfupi zaidi. Hii ni kwa sababu damu yake inapotea haraka zaidi, na hivyo uwezekano wake kuishi siku nyingi msalabani ni mdogo, hata kama miguu haikuvunjwa. Kwa hiyo, pamoja na kuchangia kiwango cha mateso msalabani, misumari huharakisha kifo cha mhukumiwa. Mkuki, chombo kingine cha kuulia. Arkeolojia imeleta mwangani kifaa kingine cha kale cha mauaji ambacho ni mkuki. Kulikuwa na aina angalau 4 za mikuki nyakati za Warumi. Hizi ni Lancea, Hasta, Hasta Veritatis na Pilum. Mikuki aina ya Hasta, Hasta Veritatis na Pilum ililengwa kutumika mara moja tu. Ilitengenezwa hivyo kwamba iweze kuvunjikia mwilini mwa adui. Lancea uliweza kutumika mara nyingi, maana ulichomolewa kutoka mwilini baada ya matumizi na kutumiwa tena kumchoma adui mwingine. Ni mkuki wenye upana wa sentimita 4.5 na unene wake sentimita 1.5. Ndio mkuki uliotumiwa kumchoma ubavu mtu wa sanda. Naye Mtakatifu Yohani alishuhudia hivi juu ya Yesu pale msalabani. Lakini askari mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Katika Kilatini linatumika neno linalotumika kwa ajili ya mkuki ni neno lancea. Imeandikwa hivi: sed unus militum lancea latus eius aperuit et continuo exhibit sanguis et aqua. Tunaikuta katika Injili ya Yohani sura ya 19 mstari wa 34. Kwa kumalizia sehemu hii ya kwanza ya mazungumzo yetu, tunaweza kutupa swali moja uwanjani kwa ajili ya tafakari. Arkeolojia imetuonyesha kwamba hapo kale watu walijua kutengeneza silaha za ubora tofauti za kuwaulia binadamu wenzao. Lakini gazeti la Times la tarehe 31 Disemba mwaka 1999 lilimkariri Albert Einstein ambaye kutokana na umaarufu wake katika uwanja wa sayansi aliteuliwa kuwa mtu wa karne ya 20 akisema, wakati bado binadamu yupo, vita vitaendelea kuwepo. Maana yake silaha zitaendelea kuundwa. Lakini mtu anayeona matokeo ya matumizi ya vitu vya kuulia kwa mtu wa sanda atajisikia kusema nafsini mwake, laiti binadamu angefanikiwa kuunda utamaduni mpya mapema zaidi iwezekanavyo, ambapo utengenezaji wa aina zote za silaha na vyombo vyake vyote vya kuulia ungepigwa marufuku kabisa. Sehemu ya pili ya mazungumzo yetu inahusu historia. Kwa upande wa historia, tumeona kwamba Geoffrey de Charny wa kwanza alikufa mwaka 1356. Sanda ilibaki katika mkono wa mjane Jeanne de Vage na mtoto wake Geoffrey de Charny wa pili. Lakini katika kifo chake historia inajikuta pia mbele ya kifo cha taarifa muhimu. Geoffrey de Charny wa kwanza hakuwa amemwambia yeyote jinsi alivyoipata ile sanda. Amekufa na siri ya chimbuko la sanda inayowafanya wanahistoria wapigwe vichwa hata leo. Kwa vyovyote, Geoffrey de Charny wa pili aliendelea na desturi ya kuonyesha sanda aliyohifadhi akidai kwamba ni sanda ya Yesu. Tofauti na mtangulizi wake Askofu Henry wa Poitiers, Askofu Pierre de Ars hakuona kama ni jambo sahihi kumwacha mtu wa kawaida aendelee kudai kwamba anahifadhi sanda ya Yesu. Mwaka 1389 watumishi wa serikali ya kifalme iliyokuwa madarakani wakati ule walifika Lirey wakitaka kuiona sanda. Inasadikika walikuwa wametumwa na Askofu Pierre de Ars. Wenye sanda waliwashuku watumishi hao wa kifalme, wakakataa kuonyesha sanda kwa kisingizio kwamba wakati ule hawakuwa na funguo za chumba ilipokuwa imewekwa sanda. Watumishi wakarudi kwa waliowatuma mikono mitupu. Mwaka huo huo baadaye, Askofu Pierre de Ars akamwandikia barua Papa Clement wa saba wa Avignon, Ufaransa, kwa masikitiko makubwa kuhusu kilichokuwa kinaendelea pale Lirey. Katika barua yake, Askofu Pierre de Ars akamwandikia Papa kwamba hicho kilichokuwa kinadaiwa na familia ya Geoffrey de Charny kuwa ni sanda ya Yesu kwa kweli ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa ujanja, na kwa hiyo akamwomba Papa aamuru maonyesho yake yakome. Lakini badala ya kutoa jibu la kusitisha mara moja na kukomesha kabisa maonyesho, Papa alielekeza tu kwamba maonyesho yanaweza kuendelea, isipokuwa badala ya kuonyesha wakisema kwamba hii ni sanda halisi ya Yesu, waseme kwamba wanaonyesha kitu kinacholenga kuwafanya watazamaji kufikiria au kukumbuka sanda ya Yesu. Bila shaka askofu alitazamia kupata barua iliyo tofauti, lakini hakuweza kufanya chochote zaidi bali kukaa kimya. Mpaka leo barua hiyo ya Askofu Pierre de Ars inatumiwa na watu wengi kama hoja msingi kwamba sanda ya Torino ni kazi ya ujanja. Lakini jambo la ajabu ni kwamba mpaka leo sayansi haijaweza kubaini alama yoyote ya ujanja wa utengenezaji au uchoraji kwenye sanda ya Torino. Mimi binafsi miaka ya nyuma nilikuwa ninajiuliza hivi, kama licha ya uwezo wote wa kiteknolojia tulionao, hakuna mtu yeyote au shirika lolote ulimwenguni linaloweza angalau kugushi tu kitu kinachokaribia sanda ya Torino. Mjanja anayefikirika kwamba aliweza kuitengeneza katika karne ya 14 alikuwa na akili ya namna gani? Jibu kwa swali langu nilikuja kulipata katika maneno ya Papa Yohani wa 23 aliyesema, akionyesha sanda kwa mkono wake hivi: hapa kuna kidole cha Mungu, Digitus Dei est hic. Hapa kuna kidole cha Mungu. Kesho tutajiuliza juu ya kitambulisho cha msalaba wa mtu wa sanda na kuona jinsi alivyotundikwa. Basi ndugu msikilizaji, nifunge kwa kusema asante sana kwa kunisikiliza. Ukitaka kuiona nakala ya sanda ya Torino, nakala nzuri, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwauso, shule ya sekondari Bukoba. Asante kwa kunisikiliza.